Subscribe Ze Sport Show.
Feisal tayari ameshamalizana na timu hii hapa. Unataka kujua ni timu gani? Yes, ni timu mojawapo ya Kariakoo ambayo imetia saini na imeweka ngumu kuweza kumchukua kutoka Azam rasmi na kuvunja mkataba uliokuwepo kati ya Feisal na Azam. Mkataba huo umeshasainiwa rasmi na klabu mojawapo ya Kariakoo. Unataka kujua kiundani? Tafadhali naomba ufuatilie uchambuzi wa mkataba wake mwanzo hadi mwisho, lakini pia naomba uweze kusubscribe hii YouTube channel yetu kama ulikuwa bado hujaweza kusubscribe, naomba uweze kusubscribe. Hali kadhalika ninaomba uweze kuweka maoni yako kwa kile ambacho unakiona na kile ambacho unaweza ukachangia kupitia Ze Sport Show, lakini pia unaweza ukashare na washikaji, unaweza ukashare na wadau kuhusiana na Ze Sport Show na kile ambacho tunakuwa tunakuhabarisha. Kumbuka tunakupa habari za uhakika zaidi ambazo zipo kwenye vyanzo vya kuaminika kabisa. So kwa wewe ambaye tayari umeshakuwa mwanafamilia wa Ze Sport Show, shukrani zikuendee, lakini pia nikupe hongera yako, lakini pia niseme asante kwa sababu kuichagua Ze Sport Show kuwa sehemu yako ya kupata habari za michezo inakuwa ni jambo la maana. Kumbuka kwamba bila wewe sisi hatuwezi kufanya jambo. Kwa hiyo hizi ni special thanks kwenu nyote wadau wa Ze Sport Show. Asanteni sana. So naomba tuendelee na hili sakata. Kiungo ambaye anazigonganisha vichwa vilabu vya Kariakoo ikiwemo hata na Azam pia Chamazi, Feisal Salum Feitoto amezidi kuikamata zaidi headline ambayo inaendelea kuhusiana na michezo, kwa maana mpaka dakika hii kuna taarifa mbili kinzani ambazo zimetoka katika muda mfupi tu uliopita. Taarifa ya kwanza inadai kwamba Feisal tayari amekwisha malizana na klabu ya Simba. Kwa hiyo pengine kwa msimu ujao anaweza akawa ni mali ya Simba, na hata hapo nyuma niliweza kukupa hiyo taarifa kwamba Feisal tayari ashamalizana na Simba rasmi, na pengine msimu ujao anaweza akawa ni mchezaji wa klabu ya Simba. Lakini taarifa za leo jioni hii ya leo zinadai kwamba Feisal hakumalizana na Simba isipokuwa Yanga wameingilia dili na kuweza kumsaini rasmi, na kwa mechi iliyochezwa na Tabora United ndio inakuwa ni mechi yake ya mwisho kuweza kucheza kunako klabu ya Azam FC. Kwa hiyo ile mechi ambayo alicheza na Azam, alicheza na Tabora ndio inakuwa ni mechi ya mwisho kwa Feisal huku akiwa na jezi ya Azam FC. Kwa hiyo mechi ambayo itachezwa kesho ya kufunga pazia Azam na ya kupunga sorry, kumradhi, ya kufunga pazia ya ligi kuu, ambapo mechi zitachezwa kesho. Feitoto hatoweza kuwa sehemu ya kikosi kitakachoshiriki kutokana na sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza ni kwamba ana kadi tatu za njano kwa taarifa zilizopo, lakini sababu kuu ya mwisho ni kwamba ni maandalizi ya kwenda kuanza msimu mpya kwa klabu yake mpya ambayo anaenda kuichezea. Inasadikika kwamba amemalizana na klabu ya Young Africa kutokana na kwamba ni klabu ambayo ana mahaba nayo, na pia anasajiliwa kuwa kama mbadala wa Aziz Ki ambaye ametimkia kunako Wydad Athletic au Wydad Casablanca. So kwa mantiki hiyo, kwa muda mrefu zaidi klabu ya Yanga ilikuwa ikifukuzia zaidi saini yake ili kuweza kumrudisha Jangwani ili aweze kukipiga tena kwa mara nyingine, kwa sababu mpaka dakika hii Aziz Ki alivyoondoka inakuwa ni pengo kubwa kwa klabu ya Yanga kuweza kumpata mrithi ambaye ataweza kuchukua viatu alivyoviacha. Kumbuke kwamba alivyokuwepo kabla ya Aziz Ki ndiye aliyekuwa akicheza kama namba 10. So wakati huu anarudishwa tena Jangwani ili kwenda kuendeleza kile ambacho anapaswa. Kumbuka kwamba viongozi wengi wa Yanga wanampenda sana Feisal na hata mashabiki wengi wa Yanga wanampenda zaidi Feisal tofauti na wachezaji wengine hasa wakizawa. Lakini pia Feisal amekuwa akifanya poa zaidi, yani ni mchezaji ambaye kila mmoja anatamani kumtizama kwa sababu amekamilika kwenye kucheza nafasi za kiungo chochote kile, iwe kiungo cha juu au kiungo cha chini. So kwa namna moja ama nyingine Yanga wataenda kufaidika na ujio wake endapo atakuwa ni mali yao. Lakini kubwa zaidi pia inaelezwa kwamba tayari ameshamalizana na wekundu wa Msimbazi. Sasa hizi habari kiukweli zinaleta utata kwa sababu vyanzo vya kuaminika mwanzoni vilisema tayari ashamalizana nao, na mpaka leo hii kuna taarifa zilitoka kwamba tayari ashamalizana na timu mojawapo ya Kariakoo. Ipo habari ambayo kwa upande wa Yanga wanathibitisha kwamba tayari washamalizana nao, lakini upande wa Simba pia wanathibitisha kwamba wamemalizana na Feisal, na upande wa Feisal wanasema wamemalizana na Azam kutokana na kuwapa Aishi Manula. Kwa hiyo Simba wamewapa Aishi Manula, lakini pia inakuwa ni sehemu ya wao kuweza kumpata Feisal. So tutegemee kuona kama hili litaweza kwenda sawa, kwa sababu Fadlu Davids naye alikuwa akivutiwa zaidi na Feisal ili aweze kuja kucheza kama namba 10, kwa sababu anatamani kuwa na mtu kama Feisal, na hata siku chache nyuma amewahi kusema kwamba anatamani kuja kumpata namba 10 mzawa. Kwa hiyo tetesi zikawa kwamba pengine Feisal ndo tayari ilikuwa ni chaguo lake. So tutegemee kuona hiki kikifanyika, ambacho ni kwamba huenda akacheza kunako Simba au akacheza kunako Yanga. Lakini baadhi ya watu wake wa karibu wanadai kwamba pengine akienda Simba ndo atakapoweza kufanya vizuri zaidi hasa kimataifa, kutokana na namna ambavyo Simba imekuwa ikijipambanua tofauti na ilivyo klabu ya Yanga. So tutegemee hayo, lolote linaweza likatokea katika moja ya hayo mawili, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na yeye kumalizana na Azam na msimu ujao kucheza katika timu tofauti na Azam. Kesho nitakupa taarifa zaidi za kuaminika zaidi. Kesho nitakupa taarifa tena kuhusiana na hili kwa sababu nalifuatilia zaidi.